Waladi, da'wa ya baba kumwapiza mwanawe. Lini ulinyanyua mikono kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe kama baba ukamwombea mwanao dua? Sisi tunajua kwamba watoto huwaombea wazazi wao dua, hasa akiwa wamekufa, na hiyo ni sadaqatun jariya, au waladin salihin yad'u lah, au mwana mtoto mwema amuombee babake, hiyo bado itakuwa ni sadaka na thawabu ya kuendelea ukiwa karibu kaburini. Lakini wewe baba wamwombea mtoto wako kwa nini? Kwa sababu duaul walid liwaladihi mustajaba wa duaul walid ala waladihi mustajaba. Dua ya baba kwa mtoto wake kumwombea maneno mazuri ni dua ambayo Mwenyezi Mungu huipokea moja kwa moja. Mtume alayhi salatu wasalam akasema, wal hadithu inda al-Baihaqi bisanadin sahih, thalathu da'watin mustajabat, dua aina tatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazikubali moja kwa moja, hazirudi. Da'watul madhlum, dua ya yule aliyedhulumiwa, wa da'watul musafir, na dua ya aliyeko safarini, wa da'watul walid liwaladi, na dua ya baba kumwombea mtoto wake mambo mazuri. Iliyoko leo ni sehemu ya pili, da'watul walid ala waladi, ni dua ya baba kumwapiza mwanawe au mama kumwapiza mwanawe. Na hiyo vile vile Mtume alayhi salatu wasalam amesema hiyo ni da'wa mustajaba, hiyo vile vile ni da'wa ambayo inakwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja bila ya kizuizi. Wal hadithu inda at-Tirmidhi, hii ya pili iko kwa Tirmidhi bisanadin sahih. Vile vile thalathu da'watin mustajabat, lakini akasema wa da'watul walid ala waladi, da'wa ya baba kumwapiza mwanawe, hiyo dua inakwenda moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hairudi. Na vile vile da'wa ya baba kumwombea mwanawe mambo mazuri. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu amekupa fursa akakwambia nimekupa zawadi, ewe baba, muombee mwanao mambo mazuri, kwa nini unapoteza fursa hiyo ewe baba? Mwanao hasikii, mtoto wako ana hili ana lile, na hii balaa na mitihani mbalimbali walionayo watoto wetu leo. Hebu jaribu siku moja, simama usiku wa manane, unyenyekee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi rak'atayn, umwambie ya Rabb, umwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma hdi waladi, Allahumma aslih waladi, Allahumma, uangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafanya nini. Lakini hatujafanya mambo haya. Sisi tunayofanya ni kuwapiza. Ndio maana akaja mzazi mmoja kwa Abdullah ibn al-Mubarak akamwambia, mtoto wangu kila ninavyofanya ni mtoto fisadi, ni mtoto aliyepotea, sina lingine la kufanya, nipe niambie nifanyeje. Abdullah ibn Mubarak akamuuliza, hal da'auta alayhi, je, ushamuombea kumwapiza? Akamwambia naam. Akamwambia ndio nishafanya. Akamwambia anta alladhi afsadta, wewe ndio uliyemharibu. Ulikuwa na chance, una opportunity kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zawadi. Mwenyezi Mungu anakuambia muombee mtoto wako mambo mazuri. Mwanao hana kazi, baba muombee, uangalie atapata kazi au asipate. Mwanao hasomi, hana elimu, hana tabia nzuri, amekeuka mipaka, hakusikizi, enua mikono kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Manabii wa Mwenyezi Mungu walifanya kazi hiyo, wewe ni nani uweze kufanya? Ibrahim alayhi salam alimwambia Rabbi ij'al hadha albalada, Rabbi ij'al hadha albalada aminan wajnubni wa baniya, wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam, uniepushe mimi na wanangu tusiabudu masanamu. Ibrahim akamwambia Mola wake, Rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati, nifanye mimi ni mwenye kusimamisha swala pamoja na wanangu na kizazi changu, sote tusimamishe swala. Nifanye niombe.
Nijalie mimi. Lini wewe uliomba dua kama hiyo ili watoto wako wasimame katika msimamo namna hiyo? Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusomesha kati ya zile dua ambazo sisi Waislamu waumini tunapaswa kuyaomba, dua ndani ya Suratul Furqan mwisho mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama.